Kabla hatujaitizama video ya leo, naomba nikuulize. Upo na mpenzi wako, anatokea mtu anakwambia naomba nimkisi mpenzi wako na kupa milioni 20. Kama upo tayari kubali. Sasa nataka niangalie mtizamo wako, kama upo tayari utakubali ama utakataa. Niandikie maoni yako hapo chini katika box la comment kabla hatujaenda kuitizama makala yetu nzuri sana siku ya leo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Video yetu nzuri sana siku ya leo inaenda kuanza. Mwanamke yupo na boyfriend wake katika restaurant, wanaenjoy, wanafurahia na wanasherehekea anniversary ya kutimiza mwaka mmoja. Anatokea jamaa anaenda kumkisi shavuni mpenzi wa jamaa, alafu anasema kama upo tayari nakupa dola 500 ni mkisi mdomoni. Sasa jamaa anatoa dola 500, ni kama milioni 1 na kitu hivi. Anamuoneshea yule mwanaume kwamba kama utakubali ni mkisi mpenzi wako mdomoni nakupa hii hela. Ukikataa hela ndo imeenda hivyo. Jamaa anakubali, anasema nipe hiyo dola 500. Lakini kwa sababu huyu ni mpenzi wangu na nimedumu naye kwa mwaka mmoja, niongeze 500 zingine ili nikuruhusu mkisi. Kweli bana, mwanaume anaenda kuchukua katika koti lake, anachukua dola 500 nyingine, anampa jamaa, inakuwa ni kama milioni 2 hivi. Anasema hapa naweza nikamkisi. Mwanaume anajifikiria, anasema hapana, nimekaa naye kwa muda mrefu, nipe dola 2000 nitakuruhusu mkisi fresh, kila kitu kitakaa poa, kwa sababu huyu mwanamke nilishamvisha na pete. Wakati huo mwanamke yupo njia panda, haamini kile ambacho kinatokea. Jamaa anasema huu mwaka hatujashika hata milioni 2, hii milioni 4 inakuja hivi hivi, kwa nini nikatae mpenzi wangu? Kubali, alafu tuishi maisha mengine. Mwanamke aliumia sana tena sana. Unajua wanawake siku zote wapo kwa ajili ya upendo, sio pesa. Mwanamke akikupendea pesa atakubali kukisi. Kama ana upendo wa dhati, kukisi ni ngumu sana kwake. Kweli bana, mwanamke akakasirika, akamzaba kibao jamaa huyo, akawa anaondoka zake. Alijutia sana ile siku kukutana na mpenzi wake na kula chakula pamoja, kufurahia kumbukizi ya mwaka mmoja ya mahusiano yao. Mwanamke akawa anaondoka, anatoka nje kwa kukasirika kwamba jamaa yake amekubali kumuuza eti kwa sababu ya pesa. Yule jamaa aliyekuwa anahitaji kumnunua mwanamke akamfuata kwa nyuma, akamsimamisha, akamwambia tafadhali subiri, simama, usikasirike. Mimi nilifanya vile kwa sababu ya upendo tu. Nilitaka nikufundishe kwamba usiende out na mtu ambaye yupo yupo tu. Toka katika mahusiano yako, ishi katika mahusiano yako na mtu ambaye anakujali, atakupenda, sio mpumbavu na mpuzi puzi. Naomba hiyo nafasi nipe mimi, nitakupenda, nitakujali na nitakuthamini. Mwanamke akasema, wewe usiniongeleshe, sihitaji niongee na wewe kwa sababu ulihitaji kuninunua kitu ambacho nimekataa. Basi mwanamke akawa amekasirika, huyo akawa anaondoka zake. Muda ambao anaondoka, kuna gari inakuja spidi sana, inaelekea upande wake, inahitaji kumgonga. Yule jamaa aliyekuwa anahitaji kumnunua huyu mwanamke akariski maisha yake, akampushi mwanamke akaenda pembeni, lile gari likamgonga yeye. Siku inayofuata jamaa anashtuka, yupo kitandani katika hospitali. Anamuona mwanamke anamuita kwamba njoo, nakupenda, nashukuru sana kwa kunifikisha hapa, nashukuru sana kwa kunisubiri. Mwanamke anasema pole, na imani upo sawa, basi kama upo vizuri mimi naondoka. Jamaa bado alikuwa hatamani mwanamke aondoke, akamwambia hapana, usiondoke, hapa katika shingo yangu huu mtu haujakaa vizuri, tafadhali naomba uje unitengeneze. Mwanamke akasema okay fine, akawa anaenda kumtengeneza jamaa, lakini jamaa kumbe lengo lake amkisi. Mwanamke anamsogelea jamaa, akataka kumkisi, akapigwa kibao. Kwa hiyo ikawa ni kama burudani kwa mgonjwa na mtu ambaye amemsaidia. Jamaa akiwa kitandani akasema, lakini inabidi unishukuru sana mimi. Mimi ni kama savior wako, yani ni kama mtu wa msaada ambaye nimeokoa maisha yako. Mwanamke akasema I don't care, sijali, muhimu upo sawa, muhimu umerudi sawa, siamini tena katika mapenzi, wanaume wote ni mbwa tu, hamfai katika hii dunia. Basi mwanamke akawa anamuaga jamaa akiwa kitandani kwamba okay, mimi naondoka, nashukuru upo salama, umeamka salama, mimi naondoka zangu. Anaondoka, anafungua mlango, anakutana na daktari. Daktari anamwambia chukue chakula mpelekee mpenzi wako. Anamkabidhi chakula, daktari anafunga mlango. Mwanamke analalamika kwamba bado mimi sio mpenzi wake, mimi sio mchumba wake. Lakini ndo hivyo, kashapewa chakula, Mpelekee chakula mpenzi wako. Kwa hiyo mwanamke anarudi tena kitandani, anamkuta jamaa amejilaza, anamwekea chakula kwamba okay fine, chukue chakula kula mwenyewe, najua utaweza kula, usinisumbue, mimi naondoka zangu. Lakini wakati huo mwanamke akawa anawaza kwamba kama huyu alikubali kuriski maisha yake kwa ajili yangu, kwa nini mimi nisimpende? Kwa nini nisimjali? Basi mwanamke akaenda akanyanyua kitanda, akamwekea chakula vizuri, na huyo akaanza kumlisha. Hapa ndipo mwanamke akajikuta ana fall in love na huyu mwanaume. No matter mara ya kwanza alitumia pesa, lakini akajikuta moyo wake unampokea na unaanza kumpenda. Basi akaanza kumlisha kwa hisia, wakati huo anawaza mambo mengi sana kichwani mwake. Basi mwanamke akakubaliana na hali kwamba okay fine, nitakaa na wewe mpaka utakapokaa sawa. Na jamaa akasema nashukuru sana kwa sababu ungeondoka, mimi nilikuwa na imani inawezekana nisingekuona tena. Kama umekubali kubaki na mimi hospitali, Mungu akubariki na kupenda sana. Wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Ukiondoka hata kupona mimi nitachelewa. Mwanamke akabaki pale, akajilaza kifuani kwa jamaa usiku mzima, tangu usiku mpaka alfajiri na mapema. Mwanamke anakuja kuamka, anakuta kuna mtu kama anamchezea na kaua hivi. Ye mawazo yake yote kwamba yule jamaa mgonjwa ndiye ambaye anamchezea na ua. Mwanamke anashtuka, anashangaa kuwaona watu wawili ambao hawafahamu. Anauliza, nyinyi wakina nani? Mmefuata nini hapa? Jamaa wanasema, jamaa yetu alibeti kwamba ni lazima kwa hela yoyote ile atakukisi ile siku. Bahati nzuri akashinda, basi ameibuka kuwa kinara, ameibuka kuwa mshindi. Sisi tunafurahia ushindi wake. Mwanamke alisikitika sana, alitoa machozi, machozi ya uchungu. Hakuamini kwamba huyu jamaa pia alikuwa anamchezea. Akasema, nawachukia sana wanaume, wanaume sio watu. Mwanamke huyo akawa ananyenyuka, anaondoka zake. Wakati huo haamini tena katika mapenzi. Anatoka nje, anakutana na jamaa. Jamaa anamsogelea, anampushi, anamwambia niache, sikuhitaji tena. Niliamini wewe ni mtu sahihi kwangu, kumbe na wewe ulikuwa unayafanya yale kwa sababu una pesa ili uninunue. Jamaa akamstopisha mwanamke akasema, hapana, wale ni jamaa zangu wapuuzi puuzi, achana nao, hawana akili timamu. Naomba nikwambie ukweli, ile siku mimi nilikuwa sina mpenzi, lakini ilikuwa ni siku ambayo natamani sana siku yangu iishe, nifurahie maisha na mwanamke mzuri ambaye sijawahi kumwona katika maisha yangu, ambaye ulikuwa ni wewe. Ndio sababu kubwa mimi nilikufuata kwa kiwango chochote kile cha pesa, niwe tayari kuenjoy na wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini nilihitaji kukupa thamani, nikajikuta nimekupenda kweli, na sikutamani tuishie siku ile ile tu, nilitamani uwe ni mwanamke wa maisha yangu. Ndio maana nilifanya vile nikiamini jamaa kama akikubali kuchukua pesa yangu nikukisi, mimi nikupende daima, niwe mfano bora katika maisha yako, nitakuwa boyfriend bora kwako. Hakuna mwanaume ambaye atakufanyia kitu ambacho mimi nitakufanyia. Si unajua siku zote maneno haya ndo anamvuta nyoka kutoka pangoni na anatoa kichwa nje, alafu unampiga eh? Basi mwanamke akatolewa maneno mazuri sana. Mwanamke akakaa katika mfumo, jamaa akajua sasa silaha yangu ndo hii. Basi akatokea jamaa wa mziki akapiga mziki taratibu, mwanamke na jamaa wakajikuta wanacheza, baadaye wakakumbatiana wakakisi. Basi kurasa ya maisha ikafunguliwa na mwanamke akamwambia jamaa kwamba okay fine, umeshinda, nipo tayari kuwa na wewe. Uhu. Jamaa alifurahi sana na maisha ya mapenzi, mahusiano yakafunguliwa kuanzia siku ile. Anyway, niambie katika mtazamo wako, unadhani ungekuwa ni wewe anatokea mwanaume anahitaji kumkisi mwanamke wako, anakupa fungu kubwa la pesa, je, utakubali? Wewe ni mwanamke, anatokea mwanamke mwenzako anahitaji kumkisi boyfriend wako, anakupa mapesa, utakubali? Utakataa? Basi mimi nikuachie hili swali, wewe nijibu hapo chini katika box la comment, niambie kama utakubali ama utakataa. Ingia YouTube kila siku, tizama Bongo Star Media, utapata story mpya nzuri kama hizi ambazo zitakupa funzo katika maisha yako. Niseme tu bye bye kwa leo. Mwenyezi Mungu akupe afya njema na maisha yenye raha na busara siku zote. Bye bye.